Ghost fire, Holy Ghost fire, catch the fire, fire of the Holy Ghost, Holy Ghost.
Taji leo tumwabudu Mungu kwa viwango vya juu na tumuombe Mungu kwa viwango vya juu. Haleluya. Nilisasema jambo hili ya kwamba kila siku tamani kukua na kuongezeka. Nisome hicho kitabu Nyakati wa Pili 20 mstari wa 21. Aha, inasemaje?
Kwa msaada wa Bwana. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu,
Naye alipokwisha kufanya shauri na watu,
akaweka wale watakaomwambia Bwana.
Unaona, huyo ni Yehoshafati. Alipomaliza kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana.
Na kumsifu katika uzuri wa utakatifu.
Na kumsifu katika uzuri wa utakatifu.
Wakitoka mbele ya jeshi.
Wakitoka mbele ya jeshi.
Na kusema, mshukuruni Bwana,
Na kusema, mshukuruni Bwana,
kwa maana fadhili zake ni za milele.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Nao walipoanza kuimba na kumsifu,
Nao walipoanza kuimba na kumsifu,
Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni.
Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu,
na Moabu, na wa mlima Seiri,
na watu wa mlima Seiri,
waliokuja juu ya Yuda,
waliokuja juu ya Yuda,
nao wakapigwa.
Nao wakapigwa. Haleluya, haleluya. Yehoshafati walikuwa wanaenda kupigana vita na mataifa manne, wana wa Moabu, wa mlima Seiri. Nao walipoanza kuimba na kusifu Bwana, akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na mlima Seiri. Falme hizi, wana wa Amoni, wa Moabu na mlima Seiri. Falme hizi, falme tatu, nasema kwamba ni kama sasa nchi tatu ziungane sasa kukabili nchi hii, alafu wanaokabiliwa ni wachache, ni vita kabisa vya kimwili. Haleluya, haleluya. Unanielewa kidogo? Sasa basi, kwa sababu Yehoshafati alikuwa pamoja na Mungu, akamuuliza Mungu, Mungu akampatia mbinu ya kushinda ile vita. Wasi walikuwa wamebeba mapanga, walikuwa wamebeba mishale, walikuwa na farasi, walikuwa na majemedari, walikuwa na mikuki. Haleluya. Wamebeba silaha, lakini wanapoangalia kule, I say ile jeshi ni watu wengi sana na ni jeshi kubwa mno. Akamuuliza Bwana, Bwana akasema, akawapatia mbinu. Unajua, ndio maana nakwambia tamani kuongezeka mpaka siku ufikie muda, hatua ya kuzungumza na Roho wa Bwana, kuletewa ujumbe na Roho wa Bwana. Haleluya. Walipomuuliza Bwana nini kilitendeka, Bwana akampatia formula, mbinu ya kuishinda ile vita. Akamwambia Yehoshafati, nichagulie watu watakaoniimbia mimi na kunisifu katika uzuri wa utakatifu. Amen. Watu watakaoniimbia mimi katika uzuri wa utakatifu watoke mbele ya jeshi, watoke mbele ya jeshi.
Sio waimbe wakiwa wenyewe, no, watoke mbele ya jeshi. Wakati walipokuwa wanaendelea kuomba, not kuomba, kusifu, kuabudu, kumtukuza Bwana na kumshukuru, kwamba mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Haleluya. Kilichotokea ni kwamba wakati wao wanamsifu Bwana, wanamwinua Bwana, wanamtukuza Bwana, Bwana akawatuma waviziao juu ya wana wa Amoni, juu ya wana wa mlima Seiri. Haleluya. Akawatuma juu ya wana wa Moabu waviziao. Haleluya. Amen. Alipowatuma, kilichotendeka ni hichi kwamba kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe. Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao wakaangalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Haleluya. Kilichotokea ni kwamba Bwana alipowatuma waviziao katikati ya watu wale wa mlima Seiri, haleluya, walipowatuma waviziao wakauawa wale wa mlima Seiri. Waviziao maana wasioonekana, ujue ni jeshi la mbingu, ni jeshi, ni jeshi. Unaona? Alafu kilichotokea ni kwamba kwa sababu ile ilikuwa ni falme tatu. Sasa ile ufalme wale wa mlima Seiri walipouawa na waviziao, imebaki falme mbili, wana wa Amoni na wana wa Moabu. Haleluya. Ni mataifa makubwa. Sasa Bwana akawachanganya, kila mmoja akawa anamuua mwenzake. Yaani wale waliokuwa wanataka kuwakabili watu wa Yuda, wao wamegeukana wenyewe, kila mmoja akawa anamuua mwenzake. Halo? Yaani mfano huu, upande huu ni ufalme na upande huu ni ufalme. Haleluya. Sasa upande huu huku ni falme tatu na huku ni ufalme wa Yuda. Huku tuseme ni ufalme wa Amoni, Moabu na watu wa mlima Seiri. Alafu huku ni Yuda tu wanatakiwa kukabili. Sasa kilichotendeka wakati Bwana alipowatuma waviziao kwa wale wa mlima Seiri, wale wengine wakataharuki. Hasa tuseme badala ya upande huu kukabiliana na huku na maadui zao, wakaanza kuuana wenyewe. Haleluya. Alafu hao wa huku wana wa Yuda kazi yao walikuwa imebaki ya kumsifu Mungu. Amen. Haleluya. Kuna siku unaweza kuwa nyumbani kwako, lakini mambo yamekuzidi, unaamua tu unamsifu Mungu, unaamua tu hata maombi ya kumtukuza Mungu, kwamba Mungu wewe ni nani? Kama lile ulitenda na hili ulatenda, jina lako ni kuu zaidi. Wewe uliligawanya bahari, wewe ulitenda hichi na hichi, jina lako ni kuu zaidi. Kama ulinitoa pale, na hata sasa unaweza kunitoa. Kama ulisababisha nikavuka pale, na hata hivi naweza kuvuka. Kama ulisababisha nikuwe na kiatu, unaweza niwezesha nikuwe na kiatu cha pili. Kama umenibariki, umenipa, unaweza nibariki na ile deni nikalipa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Badala ya kuambia ewe adui ninakurushia moto, ninakukanyaga, hapana. No, unaanza kumsifu Mungu. Wakati unapomsifu Mungu, na Mungu naye anaangalia ni nani anayenisifu, ni nani anayetukuza jina langu, ni nani aliyesimama kunitukuza. Akikuangalia baadaye anaona kuna adui amesimama anataka kuharibu maisha yako, anapigana na huyo adui, anadili na huyo adui.
Amen.
Bana umesimama kumtukuza yeye. Kushinda vita ni mbinu. Amen. Ni mbinu. Tumshukuruni Bwana kwa sababu ni mwema, maana fadhili zake ni za milele. Haleluya. Fadhili zake ni za milele.
Baadaye unashangaa ile jeshi lililojipanga kuwakabili kwa marungu, kwa mapanga, kwa mishale, kwa mikuki na silaha zingine nzito, na ile jeshi iliyojiaminisha kwamba inawasambaratisha, kilichotokea ni nini? Bwana akawamaliza wote, akawatuma waviziao juu ya wa milima Seiri, wakamalizwa. Baadaye wale wengine wakageukana wenyewe kwa wenyewe, kila mtu anaua mwenzake, kila mtu anaua mwenzake. Baadaye wana wa Yuda walipokuwa sasa wamemaliza kumtukuza Mungu, kumwimbia Mungu katika uzuri wa utakatifu, kinachotokea ni nini? Wanaliendea lile jeshi, wanajua ni kama lile jeshi limelala, wanaangalia lile jeshi lote limekuwa maiti. Haleluya, haleluya, amen. Mungu anaweza badilisha maisha yako leo. Leo tu unashangaa asubuhi tu panakucha, unaamka ukiwa mtu mwingine, unaamka ukiwa maono. Unaweza pokea simu moja tu hata kwa simu yako, simu hii asubuhi ikakuongoza mahali utaenda, ikakuongoza mahali utakutana na mtu, ikakuongoza mahali pa kwenda ukakutana na mtu. After kukutana na mtu, hilo ni lango. Baada ya kukutana na huyo mtu anakwambia, ninahitaji nifanye biashara na wewe, ninahitaji nifanye kazi na wewe, nimesikia habari zako. Na wewe yamkini usiku ulilala njaa, yamkini usiku haukuwa na chakula, yamkini madeni yalikuwa yanakutesa. Unashangaa unapokelewa kama mheshimiwa, baadaye umepata kazi, baadaye umepewa biashara, baadaye jina limeinuka, baadaye umeanza miliki pesa. Haleluya! Mungu anaweza badilisha. Mungu si mwanadamu. Mungu sio mwanadamu. Anaweza kufanya kitu kwa maisha yako watu wengine wakashangaa. Anaweza kufanya kitu kwenye maisha yako ukawa familia yako ikawa ya tofauti, hata mambo watakaotenda ni ya tofauti, hata vitu watoto wako watafanya ni vya tofauti, vikubwa vyenye viwango. Kila watakachofanya kinamtukuza Mungu. Nani awezaye mambo kama haya kama sio Mungu? Haleluya! Sisi sasa hii unafikiri hapa hakuna mwenye anaumwa, hakuna mwenye matatizo. Haleluya! Ni vitu tu unabipiwa na adui kwamba adui anakuambia yeye yupo. Sasa na wewe unampigia unamwambia na mimi nipo na Kristo. Haleluya! Akibipu unampigia na mimi niko na Kristo. Amen. Usiogope. Ukiona mwanga, shikilia huo mwanga, kimbilia huo mwanga, utunze huo mwanga. Nafasi haikuji mara mbili. Fursa haijirudii sana mara mbili. Watu waliomtegemea Bwana. Daudi wakati anamwona Goliath, Goliath ni jitu likubwa, limepanda, lina sime, lina mkuki. Daudi alipomuona akasema, hey. Goliath akasema, we mtoto, leo nyama zako mbwa wa angani watakula, ndege za angani watakula, mbwa watailamba damu yako. Daudi akasema, huyu anasemaje? Baadaye Daudi akabadilisha saa hiyo hiyo mwelekeo. Daudi akasema, wewe Mfilisti usiwe tairiwa, unatukana mataifa, taifa takatifu la Bwana. Wewe unanijia kwa mkuki na upanga na kisu. Ai, mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Maana Daudi aliona atoboi, akiwa mwenyewe atoboi pale. Haleluya. Unajua kuna mzigo unaweza ona hata pastor akikufariji. Hey, kuna mlima hapo. Kuna mlima. Lakini Daudi akasema, mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Ndani yake akajisemeza, huyu Mfilisti akiniua hakuna Mungu kabisa, lakini huyu Mfilisti lazima nitamuua, maana yupo Bwana ninamuaminia. Amen. Wakati anakimbia na Mfilisti anakuja, akaokota mawe, I don't know, sijui ni matano, matano eh?
Akaokota mawe matano, akaliweka jiwe moja tu kwenye kombeo. Ile sio jiwe la kawaida, ujue yule ni Mungu mwenyewe na ni Yesu mwenyewe. Haleluya, amen. Jiwe moja tu ikampiga lile jitu. Baada ya kumpiga chini, akamwahi, akamkata kichwa kwa kisu chake mwenyewe. Amen. Haleluya, haleluya.